Mpenzi msikilizaji wa AC Company TV, chaguo la wengi toka jimbo ya Kivu ya Kusini. Hapa tunapatikana katika mtaa wa Kalehe Minova. Karibu kuweza kufuata taarifa yetu ya habari katika lugha la Kiswahili. Mnaweza kutupata kwenye mtandao wa YouTube ukiandika AC Company TV, bila shaka utatupata na matelevisheni wa shirika. Chumba cha serikali CADECO, chumba hicho ambacho itaendelea kuwekea wakaaji akiba ama Caisse Générale d'Épargne du Congo, iliweza kutembelea maeneo mbalimbali ya mtaa wa Kalehe ikiwa na eneo za Buzi Bulenga ili kuweza kuzungumza pamoja na walimu namna ya kuweza kuwahimiza waweze kufungua akaunti zao kwenye shirika hilo, kwani ni chumba cha serikali, na huku walimu walijionyesha kuwa wengi kusikiliza uhimizaji huo ambao uliweza kutolewa na wafanyakazi wa shirika CADECO Pakitembo wakati wa mzunguko wa mpasha habari wa AC Company TV aliyejionea binafsi namna gani kazi hizo zinaendeshwa, na hata baadhi ya wanafunzi nao walikuwa na mengi ya kuzungumza wakati waliweza kuhimizwa. Richard Changachanga aliweza kuzungumza na kutoa furaha yake wakati wa mzunguko wa wafanyakazi wa shirika CADECO. Mengi zaidi tutaweza kumsikiliza. Katika jimbo ya Kivu ya Kusini, gavana wa jimbo ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi kufurushwa kazini pamoja na timu lake. Maamuzi ya wakaaji yanakuwa mengi. Baadhi ya watu wengi wanena kwamba hii ilikuwa ni katika hali ya kuweza kumtia katika usawa akishutumiwa mbalimbali. Gavana alinena ya kwamba wale wote ambao walifanya hivyo wanajulikana kwamba wanasukumwa na watu wengine. Na tutakuzungumzia tu kuhusu ujenzi wa bandari ambazo zinaendelea kujengwa katika mtaa wa Kalehe, bandari ine ambazo ni ahadi ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi. Bandari hizo zinaendelea kujengwa hapa na pale katika mtaa wa Kalehe, ikiwemo katika maeneo mbalimbali ya Buzi, vile vile Mbinga Nord na hata eneo za Mbinga Sud. Hapo kazi hizo zinaendeshwa bila shaka, wanaanza tayari kujenga mahali pamoja pamoja. Tutakujuza tu ya kwamba mwanamuziki wa mataifa Koffi Olomide aliweza kujielekeza katika jimbo ya Kivu ya Kaskazini ili kuweza kusherekea sikukuu ya miaka 36 tangu bendi lake Quartier Latin International iweze kuundwa. Koffi Olomide alitembelea mahali mbalimbali ikiwepo Goma, Bukavu na hata Beni, ambapo alikuwa na ujumbe mmoja wa amani na huku kuomba kwa ukuu viongozi kufanya kila jitihada ili waweze kuimarisha amani ya kudumu. Mengi na zaidi ni katika taarifa yetu na udondozi wetu wa hii. Hii ni AC Company TV. Kama nimekuambia kwamba aliweza kuwa na haya kuzungumza wakati alipozungumza na AC Company TV.
Mara kwanza banasikia jina CADECO. Nikizani ni vile qu'est-ce que la CADECO? Sasa tunaandika CADECO, maana yake wanasema Caisse Générale d'épargne du Congo. Kwa burefu wanaiabréger CADECO, mais wanaandika Caisse Générale d'épargne du Congo. Donc hii général ilikuwa haiko. Au fur et à mesure que il est na subir mutation, changement, évolution, on a ajouté Caisse Générale. Ok, du Congo. C'est pourquoi on l'avait abrégé CADECO. Ok? Alors, hii CADECO ilikuwa créée par le décret royal.
Baada ya hayo ilikuwa ni zamu ya kuweza kufungua konti mbalimbali kwa walimu hao ili waweze kuwa wanapata pesa zao kwenye shirika CADECO kabla ya kuweza kujielekeza kwenye shule la Kitalaga ambapo wafanyakazi wa shirika CADECO waliweza kuhimiza wanafunzi dhidi ya compte scolaire ambayo itawasaidia. Gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi aliweza kufurushwa kazini pamoja na timu lake, huku pamoja na wanabunge ambao waliweza kumwandikia kibarua cha mashtaka dhidi ya kuweza kuongoza vibaya jimbo la Kivu ya Kusini. Gavana Théo Ngwabidje Kasi kwa sasa aliweza kumteua waziri ahusikaye na mambo ya ndani ambaye aliweza kuachiwa kama vile kiongozi weza kuongoza jimbo la Kivu ya Kusini kabla ya kuweza kujielekeza katika mji wa Kinshasa ambako aliweza kuitwa kuweza kushiriki mazungumzo ya haraka pamoja na wakuu viongozi. Kalehe.
Bandari ambazo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kutoa ahadi ya kuweza kutengeneza bandari hizo katika mtaa wa Kalehe zikiwa ni bandari nne kwa sasa, bandari ambazo zilionekana zilizojengwa pa Minova na eneo za mkoa wa Mbinga Sud, Mbinga Nord. Kwa sasa baadhi ya wakaaji wanena kwamba mahali ambapo bandari ya Minova itajengwa ni katika hali dhaifu, kwani hapo maji yanapokuwa mengi, baadhi ya watu wanena kwamba lazima serikali iangalie namna gani inaweza kutafuta mahali pengine pa kuweza kujenga bandari hii ili isiweze kula pesa kubwa za serikali na huku ikawa inaharibika kwa haraka. Hayo yaliweza kuonekana katika eneo za Minova, na mahali ambapo wanajenga bandari hiyo ni mahali ambapo kunaonekana Andrua Marécageux au Sumare. Mwanamuziki wa taifa Koffi Olomide Antoine aliweza kutembelea eneo za Kivu ya Kaskazini ili kuweza kuzungumza pamoja na wakaaji wa Beni, Goma na kadhalika, namna ya kuweza kutafuta amani kwa umoja. Hii ni katika hali ya kuweza kuhitimisha miaka 36 tangu bendi Quartier Latin International ianze kazi zake katika mji wa Kinshasa. Koffi Olomide aliweza kunena ya kwamba atazungumza na wakuu viongozi na baadhi ya wakaaji mbalimbali ili watafute mbinu mbio mbio ya kuweza kutafuta usalama maeneo za Beni na maeneo za Goma katika Kivu ya Kaskazini. Koffi Olomide aliweza kufurahishwa zaidi na umati wa watu uliokuja kumpokea na kumlaki mahali ambapo alikuwa akifanya kampeni yake ya kuisherekea miaka 36 ya bendi Quartier Latin International. Tuonane siku nyingine, mara nyingine kwenye television hii. Mimi ni Tito Choma Choma. Kwaherini.